Baadhi ya wabunge wamekosoa mswada wa marekebisho ya katiba wakisema haufai na kwamba umewadia wakati usiofaa. Wabunge hao waliokutana na naibu rais William Ruto nyumbani kwake katika eneo la Karen jijini Nairobi walisema serikali inapaswa kupatia kipaumbele shughuli za kufufua uchumi ulioathiriwa na janga la Covid-19 badala ya kubadilisha katiba. Safin Achieng' Ouma anatuarifu zaidi.
Naibu Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa wabunge wapatao 130 waliokongamana nyumbani kwake huko Karen. Mkutano huo ulilenga kutafakari yaliyomo kwenye mswada wa marekebisho ya katiba nchini chini ya mchakato wa maridhiano BBI ambao umeanza kuwasilishwa kwenye mabunge ya kaunti. Na baada ya mkutano huo wa faragha wa takriban saa 6, wabunge hao walijitokeza na kukosoa shinikizo zinazoendelea za marekebisho ya katiba. Wakiongozwa na Seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, viongozi hao walisema mchakato wa marekebisho ya kikatiba haufai.
We reiterate our earlier position that constitutional changes are not a priority for the nation. As a group, we remain committed and focused on the people's needs, and these include the revival of the economy, addressing the health of the people of Kenya vis-a-vis the COVID-19 epidemic, the education sector, including our children going back to school, the agriculture and other social challenges.
Walihimiza umuhimu wa Wakenya kupata uhamasisho kuhusu mabadiliko ya kikatiba yanayopendekezwa.
Should the country be forced into a referendum, hypothetically I'm saying, then citizens should be provided with information on what is being changed, for what purpose, in whose benefit, and in accordance with the Bill of Rights and the constitutional provisions.
Maoni hayo yanajiri huku mabunge ya taifa na seneti yakitarajiwa kurejea shughuli zao kesho, ambapo wabunge hao wameahidi kushinikiza utekelezaji wa miswada itakayoangazia changamoto zinazowakumba wakulima humu nchini.
We looked at the agriculture sector, where we noted that the AFA Act that was passed in 2013 did a great disservice to the agricultural sector in this country, because what it did was to amalgamate all the boards of the various parastatals into one big institution called AFA, that has therefore meant that there hasn't been real focus and real attention being paid on key issues affecting various farmers in different areas.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.